Shikamoo mzee.
Marahaba. Kwema.
Kwema mzee. Naona kazi mzuri eh?
Kazi gani?
Hiyo hiyo tu ya kulima. Napenda sana kulima. Isipokuwa sina shamba ya kulima.
Ha. Hii ni desturi yetu kama sisi kama wakulima, na hii ni kama ofisi yetu, na wasemavyo wahenga, kilima hakidanganyi.
Na ninaona huku ukulima mnafanya kwa wingi sana. Nimepita huko naona watu wanalima wengi sana. Ila
Kuna nini? Uko sawa?
mbona huyo jamaa anakimbia hivyo?
Huyo naimuona naitwa Mwendo, ni mtoto wa kwanza wa tatangu. Yeye ni mkwe wangu. Kwao wamesaliwa tu wawili, yeye na marehemu dadake.
Pole sana mzee. Na hizo mbio vipi mzee?
Huo huo tu ndio mwendo wake. Yeye hukimbia hivyo popote aendapo, iwe kwa shughuli za maana na zenye hata hazina maana. Mwendo ni ule ule kama jina lake.
Eh? Unanifurahisha sana wewe mzee. Eh? Huyo ni mwendo wake huyo.
Huo ni mwendo wake.
Sara. Sara.
Mwendo, si ulikuwa umepita kule jamani, nini umeona?
Nimeona mwizi.
Mwizi?
Nimeona mwizi. Jamani watu! Watu! Kujani muone mtu aliyeiba hisia zangu huyu hapa. Wewe ndio umeiba hisia zangu wewe.
Hai Mwendo, wasemaje? Hebu rudia tena. Najua vile unakuanga romantic.
Sara mpenzi wangu. Sasa nilikuwa nakujulia hali tu. Naam.
Kai.
Nimekuona nikipita pita, nilikuwa naenda zangu kwa mjomba wangu kule. Nilikuwa na maongezi naye kidogo.
Saa mpenzi wangu, mi acha nikapeleke kuni, waende wakapike, nitatafuta siku nikuje tuongee pia mimi.
Basi tutachekiana.
Saa haina shida.
Sasa shwari. Mimi nawahi kwa anko.
Haya. Sawa.
Na maongezi.
Fike salama.
Haya basi salama.
Karibu nyumbani kijana yangu.
Nashukuru.
Kijana, wacha kidogo tu dakika moja. Sasa nikuletee kiti.
Sawa sawa.
Hii kaa hapa hivi. Wacha nichukue hii. Unipe tu hiyo kiti. Hiyo kiti. Kijana, saidia hapa hivi. Hapa hivi. Haya, tumezeeka. Tuko
Njoo njoo pia kwetu.
sawa sawa. Ah, kijana yangu. Naona hii nafasi ni kidogo. Naomba nichukue kiti ndani.
Ah, hamna tatizo.
Wacha nichukue ndio nikuje tuendelee na mazungumzo.
Salama salama.
Bila shaka wewe ni mgeni katika hiki kijiji. Je, umetokea wapi?
Ni ukweli mzee.
Mimi si mwenyeji katika hiki kijiji, lakini nina mzizi. Mizizi yangu imetoka hapa hapa kwa hiki kijiji.
Mzizi uko hapa kwa hiki kijiji? Una maana gani?
Nina maana babangu mzazi anatoka kwenye hiki hiki kijiji, ila naogopea sana nikikwambia namjua kwa majina tu, wala si kwa sura.
Mbona sikuelewi kijana? Ina maana umekuja kwenye hiki kijiji kutafuta mtu mwenye umjui?
Mimi mzee nimetokea mjini. Unanielewa? Nimetokea mjini ambako nilikuwa nakaa na mamangu mzazi. Mamangu mzazi alinieleza kuwa babangu bado yupo uhai na anakaa katika hiki kijiji cha Erarisi kama sijakosea.
Na kijana wangu, labda nikuulize swali. Nimesikia pale ukiniambia unajua babako kwa majina. Je, anaitwa nani?
Babangu anaitwa
Jomba. Wema. Ndio.
Karibu sana.
Naona una mgeni hapa hivi.
Karibu sana mjomba.
Naam. Karibu sana mgeni.
Asante. Drone. Drone Mwendo?
Kwani wewe ni nani? Kobin. Kobin bin Njawa.
Mwenyewe.
Baba, inakuwaje siku nyingi?
Salama. Salama. Siku nyingi. Drone Mwendo eh?
Drone Mwendo huyu hapa.
Siku nyingi mwenzangu.
Ndio huyu Drone Mwendo hapa huyu.
Siku mingi. Nimefurahia kukuona.
Na mimi nimefurahia sana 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 sana. Karibu huku kwetu.
Nimeshukuru. Siku mingi.
Siku nyingi bana.
Samahani, samahani. Samahani mjomba.
Siku mingi sana. Ulipotelea wapi wewe?
Mimi niko tu huku mtaani. Mambo yamekuwa pilika pilika nyingi, sijui unaona?
Naona. Maendeleo naona yanaendelea.
Ndo kabisa tunaona hali ilivyo.
Hali ilivyo. Amefurahia sana kuona.
Njawa? Kwani huyu ni nani? Na ametokea wapi?
Yaani umefuata nini huku kijijini?
Nimekuja huku, niko kwenye msako ya kumtafuta babangu mzazi.
Babako mzazi?
Ndio.
Itawezekanaje?
Itawezekana mjomba.
Itawezekana.
Lazima liwezekane.
Vipi sasa, tueleze? Aje mjomba?
Sikilizeni. Mimi niko na maswali kidogo kwa huyu bwana. Mjomba, kabla uje hapa, mimi nilikuwa nimeongea na huyu mgeni. Na katika maongezi yake alikuwa ameniambia kwamba yeye ameishi mjini na mamake mzazi, ambaye alimwambia kwamba babake mzazi ako katika hiki kijiji. Kijiji chenyewe ni jina la kijiji ni Eraris, ambalo jina kamili la hiki kijiji chetu.
Ni kweli kabisa. Kijiji chetu kinaitwa Eraris. Hapo nadhibitisha kweli mjomba.
Kwanza, kumbe ulisema unaitwa nani?
Majina yangu kamili ni Kobin. Jina langu hilo lingine ambalo ni jina la babangu ni Njawa.
Swali lingine, mamako anaitwa nani na ako wapi?
Mama yangu anaitwa Maria.
Maria? Hey. Hey, hey, hey. Finally. Asante Mungu. Hey.
Uko sawa mzee?
Hey.
Finally. Mungu ni mwema. Karibu nyumbani mwokozi wangu. Karibu nyumbani mwanangu.
Mjomba tulia. Nimeshakuelewa. Nimeshakuelewa kabisa unachokimaanisha.
Ako sawa?
Ako sawa huyu. Anko, tunakusikiliza. Kwani kuna nini? Njoo utuelezee.
KkKorbin, mimi ndiye baba yako mzazi. Mimi ndiye mzee Njawa mwenyewe. Karibu nyumbani mwanangu.
Haiwezekani! Haiwezekani!